Wazia Mwokozi ni mawazo mema.
Ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi, naomba nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na mimi nayezungumza pamoja nawe katika kipindi cha siku ya leo ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgal. Naomba nikukaribishe sasa katika kipindi hiki, uwe tayari kupokea kile ambacho Mungu wetu ametuandalia. Ujumbe ambao nataka kusoma katika asubuhi ya leo umeandikwa katika Injili ya Mathayo sura ya 7 na mstari wa 24 hadi 27. Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, nataka nizungumze kuhusiana na kile ambacho Yesu alifundisha, lakini kichwa cha somo hasa nataka kusema kwamba kusikia neno usilitende ni kubomoa unayoyajenga. Kusikia neno usilitende ni kubomoa unayoyajenga. Haleluya. Bwana Yesu alifundisha fundisho la hekima sana, na alitumia maneno ambayo wakati mwingine sisi wahubiri tukiyatumia watu wengine waweza kukwazika, wakadhani tumepotoka kusema, lakini Yesu katika hekima yake inayopita hekima zote aliona ndiyo maneno yanayofaa kutumia. Katika mfano huu alisema hivi, alisema mtu ambaye anasikia maneno yangu na kuyafanya amefananishwa na mtu mwenye akili au mwenye hekima. Mtu mwenye akili amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa nini amejenga juu ya mwamba? Kwa sababu anataka kujenga kitu ambacho hakitabomoka. Anajua thamani ya kila rasilimali yake, si ya kupoteza. Hafanyi jambo maadamu anafanya, anafanya kwa umakini, kwa sababu hataki kupoteza hata sehemu ndogo sana ya rasilimali zake. Kwa kila uwekezaji anaofanya katika ujenzi wa nyumba yake hii, anahakikisha utakaa. Anawekeza fedha ambayo itakaa, anawekeza nguvu ambayo itakaa, anawekeza muda ambao una matokeo ya kudumu. Kwa ili kufanya hivyo, akachagua kujenga misingi ya nyumba yake kwenye mwamba, na Yesu akasema hiyo ni akili, hiyo ni akili. Baadaye akijua kila jambo analojenga mtu hujaribiwa, linakabiliwa na mtihani wa kujaribiwa. Kwa hiyo kama kawaida, mtihani wa kujaribiwa ukaja, nao ni upepo, ni mvua, ni dhoruba, ni mafuriko. Mafuriko yakaja, pepo zikamvuma, mvua ikanyesha. Kwa nguvu zake zote, nyumba iko vile vile, iko pale pale. Kwa nini?
ilijengwa na mtu mwenye akili aliyejua mahali pa kujenga na kitu ambacho hakitabomoka ni kwenye mwamba. Yesu katika mafundisho yake hayo, mwamba akauita neno lake. Neno lake ndiyo mwamba, kwamba anayesikia neno lake na kulifanya ni sawa na aliyejenga kwenye mwamba. Maana yake hilo neno lake ni mwamba, laweza kusapoti kitu chochote katika maisha ya mtu anachokijenga. Jenga imani kwenye neno, hiyo imani haitakaa itikisike hata kwa namna yote. Akijenga huduma yake kwenye neno la Mungu, hiyo huduma haitatikisika, itakaa siku zote, itafanikiwa, itastawi. Akijenga tabia yake kwenye neno, maisha yake siku zote yatakuwa mema siku zote, yatakuwa ya amani siku zote, yatakuwa ya baraka siku zote, maana tabia yake ameijenga kwenye neno la Mungu. Akijenga ndoa yake kwenye neno, ndoa yake haitakaa yumbe, itakuwa ni ndoa imara siku zote, ndoa ya furaha siku zote. Akijenga uchumi wake, biashara zake kwenye neno la Mungu, miradi yake yote itastawi na Mungu ataibariki siku zote. Mipango yake yote itakuwa inafanikiwa na itaenda kustawi siku zote. Kila anachokifanya kitasimama kwa sababu kimejengwa kwenye neno la Mungu. Unaweza ukajiongezea orodha ya vyote unavyofanya kwa sababu unajijua mwenyewe, halafu uvijenge kwenye neno. Neno liingize kwenye biashara zako, neno liingize kwenye kazi yako, liingize kwenye ndoa yako, liingize kwenye huduma, liingize kwenye wokovu wako. Hivyo vitu vyote ambavyo vimejengwa juu ya neno, maana yake kuliishi neno, hivyo vimekuwa imara tayari. Hakuna hata kimoja shetani atakaa abomoe hata kidogo. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Lakini akaongelea mtu mwingine. Huyu ni mtu ambaye na mimi nafikiri katika kizazi tunachokiishi sasa cha waaminio wa sasa na kanisa la sasa, huyu wa pili anawakilisha wengi. Siku hizi waaminio wengi kwenye upande wa kuliishi neno, kulisikia neno na kulifanya, ni jambo limekuwa kama si la muhimu wala halina kipaumbele. Waumini wengi wanapenda kuabudu sawa, wanapenda kutambuliwa kwa majina mazuri ya makanisa mazuri, tena makanisa maarufu wanayapenda sana, lakini kuishi kwenye neno, kusikia neno la Yesu akaliishi akalitenda kama lilivyo na kama linavyomtaka, waumini wengi jambo hilo sasa linawashinda wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo wanaangukia kwenye hili kundi la mtu huyu wa pili. Huyu mtu Yesu alimwita mpumbavu. Sasa mimi nikisema maneno hayo kuna watu watakwazika nikitumia neno mpumbavu, lakini ndilo neno Yesu alilotumia, na Yesu ana hekima kuliko mimi na ana hekima kuliko sisi sote. Yeye alisema mtu yeyote anayesikia neno la Mungu halafu asilifanye ni mpumbavu. Ndivyo Yesu alivyosema, ni mpumbavu. Amefananishwa na mtu mpumbavu. Na mimi naomba ndugu zangu, hili neno lisitukwaze, bali litufikirishe.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Litufikirishe kwamba kwa nini nijipatie sifa mbele za Mungu ya kuitwa mpumbavu au kufananishwa na mpumbavu kwa jambo naweza kuliepuka. Kusikia neno la Mungu, kulipenda na kulitenda ni jambo naliweza. Sasa kwa nini nisilifanye halafu niepuke kufananishwa na mpumbavu au kuonekana mpumbavu mbele za Mungu? Maana hiyo ndio ukweli, hata tukipindisha kwa kuepuka kukwazana. Ukweli ni kwamba Yesu alisema mtu akisikia neno halafu asilifanye amefananishwa na mpumbavu. Yaani kutokutenda neno la Mungu, unalisikia halafu naliacha hapo hapo, ulitendi. Unalisoma kwenye Biblia yako halafu hulitendi. Yesu anasema huo ni upumbavu. Kwa hiyo akasema ni kubomoa unayoyajenga, ni kuweka mambo unayoyajenga halafu unayaacha tu yabomoke vyovyote vile. Na ndio sababu iliyopelekea neno upumbavu likatumika, kwamba unawekeza rasilimali zako, unawekeza muda wako, unawekeza nguvu zako, halafu unajenga kitu ambacho hujaweka umakini, kesho kinabomoka, tena kinabomoka kwa anguko kubwa. Hiyo ndio essence, ndio kusudia, ndio sababu ilimfanya Yesu akatumia neno upumbavu. Mtu anayeweka kutumia nguvu zake na fedha zake na muda wake kwa kitu ambacho anakiacha tu kinabomoka, anakiweka kwenye mazingira tu ya kubomoka na hajali kwamba anapata hasara kiasi gani. Yesu akasema huu ni upumbavu. Unaweka gharama kubwa kwa kitu unachojua kinabomoka kesho. Akasema huu ni upumbavu. Yesu akasema amefananishwa na mtu mpumbavu anajenga nyumba kwenye mchanga. Msingi anaweka juu ya mchanga, na anajua eneo hili ni mkondo wa upepo, mvua za kutosha zipo, na mafuriko hapa huwa panafurika maji, mvua zikinyesha panafurika. Halafu unajenga nyumba, halafu unajenga kwenye msingi wa mchanga. Kasema hiyo nyumba itaanguka. Anguko lake ni kubwa kwa sababu gharama imetumika kubwa, investment kubwa. Ndoa zinavunjika kwa sababu zinajengwa si kwenye neno. Huduma zinaanguka, hazijengwi kwenye neno, zinajengwa kwenye hisia na vitu vingine ambavyo si neno la Mungu, halafu zinaanguka. Maisha yetu yanaingia hali ya kuanguka, uharibifu kabisa. Maisha yetu yanakosa dira na heshima kwa sababu tunakataa kujenga kwenye neno. Tabia zetu hatuzijengi kwenye neno, tunajipatia sifa mbaya na tunajichafua kwa sababu ya kutokujenga tabia zetu kwenye neno. Mambo mengi hatuyajengi kwenye neno. Tukianzisha biashara hatuzijengi kwenye neno. Tunawekeza fedha nyingi, lakini hatujengi kwenye neno la Mungu. Biashara zetu hazilindwi na neno la Mungu, wala hatuziweki kwenye misingi ya neno la Mungu. Zinakufa, zinaharibika kwa sababu ya kutowekwa kwenye neno. Mahusiano yetu hatuyajengi kwenye neno, yanaharibika na mengine yanatujeruhi. Yesu akasema mambo hayo ni kufanya mambo kipumbavu. Tungefanya kwa hekima na kwa akili, tungejenga vizuri na vitu visingeharibika. Mungu atupe hekima katika maneno haya, yatusaidie, yatujenge, halafu tuwe salama na vitu vyetu viwe salama, maisha yetu yawe salama katika Bwana. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wote walionifuatilia katika programu ya siku ya leo. Baba Mtakatifu, ninaomba maneno haya yafikirishe, waanze kujua kwamba wanahitaji kukaa kwenye neno, kulitenda neno kama wanavyojifunza. Baba, neema yako iwe pamoja nasi katika hali hili, katika jina la Yesu, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo.